Yuboxtv.
Taarifa kutoka bungeni, Dr. Tulia Ackson amejiuzulu nafasi ya naibu spika. Amejiuzulu nafasi ya naibu spika baada ya kuteuliwa na chama cha CCM kugombea nafasi ya uspika. Taarifa yake ya kujiuzulu imetolewa na katibu wa bunge mbele ya wabunge leo kwenye zoezi la uchaguzi wa spika. Ikumbukwe taarifa iliyotolewa awali na katibu wa bunge Nenelwa Mwihambi alisema uchaguzi utafanyika leo Februari 1 mwaka 2022, ambapo wagombea 9 wanawania nafasi hiyo na 8 kati yao sio wabunge. Wagombea ni mbunge wa Mbeya Mjini Dr. Tulia Ackson CCM ambaye pia alikuwa naibu spika wa bunge kabla ya kujiuzulu mapema leo hii, Abdulla Mohammed Said kutokea NRA, Mhandisi Aivan Jackson Maganza kutokea TLP, David Daudi Mwaijolele kutokea CCK, George Gabriel Bussungu kutokea ADA TADEA, Kunje Ngombale Mwiru kutokea SAU, Maimuna Said Kassim kutokea ADC, Ndonge Said Ndonge kutokea AAFP na Saidoun Abrahaman Khatib kutokea DP. Nafasi ya spika wa bunge la Tanzania iliachwa wazi baada ya Job Ndugai kujiuzulu. Hivyo siku hii ya leo tutapata kujua nani anakwenda kushika kiti cha Job Ndugai. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika kama Yuboxtv.
Yuboxtv.